Sababu ya Che Fondoh Malone ameng'atuka. Na wakati tunazungumzia Malone ni kwamba Simba wao wameshaanza mpango mkakati wa kumpata chuma kinaitwa Osman Meite. Na huyu Osman Meite ni nyota ambaye amefanya vizuri sana. Yeye kwanza ni mzaliwa pale pale Cote d'Ivoire na anacheza katika kikosi cha timu ya Stella Abidjan. Ni nyota ambaye anacheza katika eneo la beki wa kati kwa maana center back, na mwamba amezaliwa Septemba 27, 2001. Ni mtoto wa 2000 huyu, ana miaka 23 tu. Ametokea Stade Abidjan. Bana, kwa hiyo mnyama ameanza harakati za kumpata huyu mwamba kwa ubora wake alionao. Amefunga msimu huu kwenye michuano ya CAF Champions League 2024-25 jamaa bana, amefunga pia goli, ana goli lake moja. Amefanya tayari ana goli moja. Malone ana goli
Kubwa sana hilo kwa mlinzi wa kati.
kwa mlinzi wa kazi kufunga, na hii goli amefunga kwa kichwa hili. Mipira ya kona, set pieces na mambo kama hayo, yamekuwa na ubora mkubwa sana kufanya hivyo. Kwa hiyo naona Simba wanamnyatia nyatia, na taarifa ambazo ninazo ni kwamba miongoni mwa maingizo kwenye dirisha la usajili, dirisha kubwa, pia Osman Meite pia anaweza akahusika hapo. Haya bana. Na sasa hivi mnyama anaangalia pia sana sana Ivory Coast kule, shashusha Chamou Karaboue pale
Amenufaika huko na wachezaji wanaotoka huko.
wameanza kunufaika, lakini moja tu alioshindikana yule jamaa aliumiaga, nani yule akaondoka bwana, Obin Kramo.
Abed Kram.
Obin Kramo alishindwaga kuhandle bwana situation. Kila akiingia mazoezini anaumia. Yaani aliumia akiwa mazoezini na akashindwa kupona akiwa mazoezini. Hata kwenye ligi hajagusa.
Lakini kiwango kama kiwango alikuja na kiwango kikubwa
Wa moto. Alikuwa anashindania tuzo ya mchezaji bora wa CAF, unajua kipindi kile wakati ametoa Simba pale
na CV yake ilikuwa inajieleza, ni mazingira tu yalimkataa.
kabisa. Kwa hiyo Osman Meite jamaa Simba wanamnyatia, na naambiwa taarifa zilizopo kupitia kwa wakala wake Zambro Traore kwamba mchezaji huyu yuko tayari kujiunga na mnyama, na FADLU Davids yeye ndo aliosuggest pia kumpata mchezaji huyu. Kwa hiyo replacement ambayo inatafutwa ni ya Che Fondoh Malone. Habari nilizonazo, Chamou Karaboue bado atabaki pale, Hamza bado yuko pale, anaongezwa hiki chuma Osman Meite kuziba pengo la Che Fondoh Malone. Anapiga long pass ambazo zinafika, lakini pia ni mrefu, height yake pia inambeba kwa mipira ya vichwa, kwa maana ile mipira ya juu na mambo kama hayo. Sijui umenisikia vizuri?
Ndio. Na kwa upande wa Yanga wao hawahitaji beki.
Kwa upande wa Young Africans wanahitaji beki.
Unavyoona pale safu ya ulinzi imekamilika. Mabeki watatu Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca.
Muhimu. Wale wanahitaji beki wakati, na wameshaanza process nao pia kutafuta beki wakati. Ukiachana na Ibrahim Keita fullback ya kulia ambayo Yanga wanahusishwa pia, mnyama naye kavamia hilo dili, Ibrahim Keita yule wa TP Mazembe. Sasa hivi wanasema ubaya ubwela, nao pia wameingia huko huko, lakini pia unakokwenda na yeye yani anakokwenda Yanga na mnyama anaenda huko huko.
Unakokwenda na mimi nakuja.
Na mbaya zaidi kwa sasa hivi mnyama akinusa tu ofa ambayo anaitaka, anamtaka mchezaji, anakuweka ofa kubwa. Mnyama sasa hivi anaenda kupindua kwa kuweka mzigo. Mnyama haendi kwa maneno. Kwa hiyo kunao vita pia kwa upande wa Ibrahim Keita fullback ya kulia ya timu ya TP Mazembe. Kule Yanga wanamtaka, kule Simba wanamtaka. Lakini wakati huu pia Yanga anapambana kupata beki kitasa wakati wa kigeni ambaye ataenda kuwasaidia Job pamoja na nani? Na Ibrahim Bacca. On top of that,
Lakini hapo kwa nini wa kigeni?
kwa nini wa kigeni?
Kwa aina ya mabeki ambao wako nao hakuna mzao ambaye anaweza akaenda pale akaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga na akafanya makubwa.
Yes, wanapambana kumpata pia Wilson Nangu, lakini bado atataka experience player hasa katika michuano ya CAF, kwa sababu ukiniambia Nangu, of course Nangu utaanza kumpa taratibu taratibu hizo nafasi, huwezi kumpa nafasi ya moja kwa moja. Lazima upate experience player ambaye yeye ameshafanya vizuri kwenye michuano ya CAF. Kumbuka Yanga hata kubali zahama aliyoipata msimu huu kuishia hatua ya makundi, kwa sababu pia watu walikuwa wamechoka. Job ametumika sana yule, Bacca naye back to back zile Bacca tena katika watu ambao watu wakaanza kumkatia tamaa ni Ibrahim Bacca. Watu wakasema ai, Bacca amechoka, Bacca ameanza kuisha, Bacca anavujisha na mambo kama hayo. Kwa hiyo wanahitaji beki katili, lakini sio Mamadou Doumbia, kwa sababu Doumbia alikuja watu wakamsifia sana akashindwa kudeliver.
Sasa hivi wanapaswa kuingia sokoni haswa, beki la chani, beki ndefu na mambo kama hayo.
Beki la chani
Kwa wanahitaji pia kupata beki moja katili wa kati ili kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kweli kweli kwa upande wa Yanga Afrika. Na Yanga sio tu eneo la beki, Yanga wanahitaji pia eneo la kiungo pale kumsaidia Khalidi Daktari pale.
Aucho.
Yes, hata Mudathiri haya basi, kwa sababu backup ya muda Shua Boy na Mkude wenzake wale bado hawaendi, hawapati sana nafasi na huwa hawaonyeshi. Unamwona Duke Abuya ndio yuko pale anafanya kazi yake. Kwa lazima pia wapate namba 6 mwingine ambao ataenda kupiga
Kwa hiyo kwa ujumla David Pascal anamaanisha kwamba Yanga wanahitaji kufanya reshuffle ya kikosi chao, kukinoa upya kwa ajili ya msimu ujao.
kabisa.
Licha ya kuwa na wachezaji bora msimu huu, lakini wanatakiwa kunoa na kuweka bora zaidi msimu ujao.
Ndio. Kabisa kabisa, lazima afanye hivyo.
Na ni katika maeneo mawili tu hayo, kiungo na beki basi, ama kuna eneo lingine?
Maeneo sio mawili. No, wana beki sawa sawa, wana beki ya kati, wana beki ya kulia, unaona, wana kiungo pale, kiungo namba 6 ambaye ana uwezo ya Kwasi sishasema, ya Kwasi ni hizo injuries za hapa na pale, huwezi ukamwamini 100%, anakuwa anaumia sana, injury prone, yani leo ataumia, kesho atakuwa sawa hivyo.
Kulia Yao Kouassi yupo,
Na timu inahitaji kucheza mashindano mengi, CAF Champions League hapo hapo na Confederation hizi za CRDB, kuna ligi, lazima upate mchezaji ambaye amekamilika alafu ana age ndogo kama kina Keita na wengine.
ndio
Kwa hiyo lazima wafanye hivyo. Lakini pia katika eneo la mbele pale tunaona tayari kuna majina mengi yameshatajwa yako pale na tushayaorodhesha hapa, kama yule winga ambaye ametokea Orlando Pirates sasa hivi amemrudisha kwa mkopo pale Angola. Tulishamtaja hapa Gilberto, sio? Na anahusishwa pia na Young Africans, kina Jibril Sila hao, kina Arthur Bada ambaye naambiwa tayari.
huyu anasajiliwa kama mzawa
Bada si mzao kabisa, Mnyaturu kabisa wa Singida.
Mnyaturu, Arthur Bada Mnyaturu,
Arthur Bada. Alafu Soa pia nasikia tu Singida anapiga chakala macho. Chuma cha Yanga kile baba.
Sasa
Na Funga Duka alisema, yani asipomuona Soa Yanga anaacha kuja kipindi.
kwamba kule alipelekwa.
so wako wanne
Wako wanne. Yeye na nani bwana?
na golikipa yule na huyo Atabada huyo na Kamara.
Hem, tukumbushe funga duka ilikuwaje?
Sasa si ndo wale ambao wasema kwamba hawa ni ndugu zetu wamechukua uraia wa Kinyaturu, kwa hiyo tumeombea uraia ili watakapofanya waingie ni kama wachezaji wazawa. Sasa wale upande wa pili wanaosema la wakaomba wachezaji 11 akiwemo Chazawa na kina Mavambo kina Che Malone, ndio kidogo ile kashtuka. Sasa sheria ya nchi yetu lazima ukae miaka 10 na kidogo ujue Kiswahili. Sasa hawa imekuwaje? Sasa twende sasa tukaombea siku moja Kisiki awasalimie Kinyaturu.
Fangana.
Wapangana. Kwa jamaa bwana ikawa kimya.